Hapa ujumbe kwamba endesha pikipiki pole pole usije kugonga mtoto.
Mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako.
Mtoto wa mwenzio usimchanganye na chipsi nyama choma.
Mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako.
Mwenyekiti wa tamasha la kusifu na kuabudu mkoa wa Ruvuma, Kevin Geoffrey Mwailege, amesema nia hasa ya kuandaa tamasha la Pasaka ni moja mwendelezo wa kusaidia wazee na watu maskini.
Tusikose tamasha hili kwa sababu lengo la tamasha hili hakika mbele ya Mwenyezi Mungu ni kuleta utukufu mbele ya taifa lake, ni kuleta amani mbele ya taifa la Mungu. Baada ya tamasha hili kumalizika, malengo yetu kama mlivyoona tamasha lile la Krismasi tuliwatembelea wazee, lakini temu hii tunataka tutanuke zaidi, tufanye makuu zaidi, tuwafikie jamii ile ya watu wote ambao wanaishi katika maisha ya tabu. Tutaanza na wazee wenyewe na makundi mbalimbali. Kwa hiyo lengo pia la tamasha sio pesa ile tu kwa ajili ya jambo lingine tofauti. Moja, mchango wako unapokuja kwenye tamasha ni pamoja na kuchangia jamii hiyo ambayo ina matatizo ya kiuchumi.
Waimbaji ambao wamekuja Songea kwa ajili ya kusifu na kuburudisha watu katika uwanja wa Majimaji. Mmoja wa waimbaji hao amesema ili kuepukana na matendo mabaya, roho za watu zinatakiwa kutegemea Mwenyezi Mungu.
Niseme hivi, unajua kuna matukio mengi yanayoendelea kama unavyosema, lakini bado tunaamini suluhu ya hayo mambo mengi sana ambayo yako kwenye jamii leo ili kuyaepuka ni kuwa na hofu ya Mungu. Mtu akiishi kwenye hofu ya Mungu anaweza kuepuka hayo mavitu yote. Kwa hiyo hatuna mbinu mbadala ya kusema watu wasikeketwe, kwa sababu hatuepuki wanakokeketea, hatujui kwenye kukeketa wanafanyaje. Unaweza kuona kwenye jamii nzima mtu anaongelea ukeketaji, ukeketaji, ukimweka mtu mbili mwana wane. Kwa hiyo ladies and gentlemen, vakosha na vankima, kama kawaida tunakutana tomorrow mwana wane kwenye uwanja la maziwa uwanja wa Majimaji, tukutane pale mwana wane, alafu matukio yote yatakuweko hapo.
Tufurahi pamoja, sio kwenda disco hakusaidii chochote, kwenda kunywa pombe hakisaidii chochote, lakini tukiwa pamoja tukimsifu Mungu katika roho na kweli, Mungu atatukuzwa pamoja na sisi, tutamshukuru Mungu. Tunawakaribisha sana, karibuni, tupo kwa ajili ya kuwahudumia wana Ruvuma. Amen.
Tamasha la Pasaka ambalo litahusisha waimbaji kutoka kwaya mbalimbali kutoka Dar es Salaam, Morogoro, Mbeya na Ruvuma, akiwemo mwimbaji mashuhuri Boni Mwaitege na mchungaji Emmanuel Mgaya kwa jina jingine Masanja, watatumbuiza katika uwanja wa Majimaji siku ya Pasaka. Nikiripoti kutoka hapa Songea, Adam Nindi, Star TV.